Manjenga Construction Works ni mabingwa wa utengenezaji wa keji za kisasa kabisa kwa ajili ya ufugaji wa aina zote, hata kama una eneo dogo. Wataalamu wetu watafika site na kukushauri vizuri na kukujengea banda zuri kwa bei nafuu kabisa. Pia tunatengeneza mageti ya kisasa madogo na makubwa, meza, grill. Unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram ama YouTube kwa jina la Manjenga Construction. Au fika ofisini kwetu Wazo, mtaa wa Nyakasangwe, Msigani Center, au tupigie simu nambari 0714093441. Karibuni sana.
Mgeni rasmi anawasili katika viwanja hivi hapa, na niseme tu na nasikika mpaka mwisho. TPF Net Jogging Club ambao wanakuja kuzindua rasmi leo, na wao wanazindua pamoja na kituo hiki hapa, wako tayari jamii kwenye kata hii ya Wazo pamoja na maeneo jirani, wako hapa, watatuonyesha ni nini ambacho wameandaa kwa ajili yetu. Mgeni rasmi anawasili katika viwanja hivi hapa, tafadhali anapokewa na RPC mkoa wa Kinondoni, afande wetu. Afande Kitiku yuko hapo, anampokea, anamtambulisha kwa maofisa mbalimbali waandamizi aliokuwa nao hapa. Mwenyeji wake tayari, wakubwa kwa wakubwa bwana. Mwambia huyu ndiye mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai. Makosa yapo mengi, lakini huyu anadili na jinai. Zidi kumwambia huyu ndio wa polisi Tanzania IPM, anamueleza hapo, sogea mbele, wanateta mawili kwa watu huyu mheshimiwa, kama mnavyoona.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, popote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, popote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania.
Hapo tayari wako pale. Elekea pale kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wanalizindua. Na niwakumbushe tu kwa wananchi wanasogea katika viwanja. Mtatiro Kitinkwi, huyu ndiye afande wetu RPC wa mkoa wa Kinondoni. Hakikisha haukosi,
Mkuu wa Wilaya Kinondoni Saad Mtambule. Hapa ndio sehemu ya mapokezi ambapo makosa yote yanapokelewa.
haitajirudia. Tukio la kipekee, tukio ambalo wangapi wanatamani kulishuhudia.
Kwa hiyo mwananchi akija na malalamiko yake, hapa ndio ambapo tunapokea makosa hayo, na tuna vitabu mbalimbali ambavyo vitahusika katika kurekodi makosa hayo. Karibu sana. Na vile vile ili kuwawezesha kuwaweka karibu wananchi, tumeweka na contact za viongozi kama hajaridhishwa na huduma ambayo inatolewa hapa au anahitaji msaada zaidi, basi anapewa namba.
Afande wa polisi lazima
Karibu.
ya jumuiya ambayo na kuweza kuhakikisha kwamba afande Kitinkwi kushirikiana na wadau mbalimbali.
Hii ni ofisi ya mkuu. Mheshimiwa mgeni rasmi, hiki chumba kinatumiwa kuhifadhi
Sehemu
Redio, TV.
Watatu mwaka 2024. Makofi mengi tafadhali. Wewe umewahi kuzindua nini? Kwa ukiona kidogo kama ushawahi kuzindua utakuja uniambie hapo. Ni wakati ambao sasa wageni waalikwa pamoja na wageni mbalimbali tulio jiwe la msingi hili, jiwe hili la msingi la kituo cha polisi Salasala limewekwa na Mheshimiwa Saad Ahmad Mtambule, mkuu wa wilaya ya Kinondoni, leo tarehe 9 wa 3 mwaka 2024. Makofi mengi tafadhali.
Kituo cha polisi Salasala. Mchakato wa ujenzi wa kituo cha polisi Salasala kilichopo viwanja vya Radio Tanzania RTD kata ya Wazo ulianza mwaka 2004 ambapo wakazi wa eneo hilo waliona umuhimu wa kuwa na kituo kutokana na umbali uliokuwepo wa kutoka Salasala mpaka Madale pale tatizo linapotokea. Viongozi wa serikali ya mtaa kwa wakati huo, ikiwa ni kata ya Kunduchi, waliandika barua ya kuomba ya maombi kwenda kwa mkurugenzi wa taasisi ya utangazaji Radio Tanzania, barua yenye kumbukumbu namba KUN mkwaju Salasala mkwaju 302 ya tarehe 12 mwezi wa 9 2005 kuomba eneo katika viwanja vya Radio Tanzania vilivyopo Salasala ili kuweza kujenga kituo hicho. Maombi yao yalikubaliwa kwa barua RT mkwaju E 120 tarehe 10 mwezi wa 11 2005 na kupewa eneo lenye ukubwa wa ekari moja ambalo linaweza kujenga kituo cha polisi na nyumba 5 za kuishi askari watakaofanya kazi katika kituo hicho. Kituo hiki kilianza kujengwa mwaka 2005 baada ya aliyekuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu wa Salasala ndugu Abdalla Mshamu Mpondela kuunda kamati ya wananchi na kuwahamasisha kuchangia fedha kupitia akaunti iliyofunguliwa serikali za mitaa. Waliomba ramani kutoka kwa afande RPC aliyekuwepo wakati huo wa mwaka 2005 ambayo imeambatanishwa kwenye taarifa hii. Hati ya kiwanja hiki bado haijapatikana. Wananchi waliendelea na ujenzi mpaka kwenye hatua ya lenta. Baadaye waliomba kukabidhi kituo hicho ili serikali ikimalizie. Hii ilitokana na kauli ya aliyekuwa naibu waziri wa mambo ya ndani wa zamani ndugu Mohamed Abudi. Mohamed Abudi ambaye aliwaahidi wananchi hao kwamba kikifikia hatua ya linta serikali itawasaidia. Baadaye wananchi hao walipoona kimya waliendeleza michango wakaezeka kituo. Kituo hicho hakikuwa na mwendelezo wa kujengwa tena, ndipo mpaka ilipofika mwaka 2020 mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Salasala ndugu Robert Masawe aliamua kukiendeleza kwa kuwashirikisha jeshi la polisi. Walianza mchakato wa kuwashirikisha wadau wakishirikiana na viongozi wa polisi wilaya ya Mabwepande. Walifanya mikutano eneo la Salasala kwa kuhamasisha wananchi kuchangia wakiwa na inchaji wa kituo cha Salasala Inspector Cecilia. Walifanikiwa kupata wadau mbalimbali ambao wengi wao walifika kituoni kuona changamoto na kila mmoja kwa wakati wake. Mpaka sasa kituo hiki kimekamilika kwa 100%. Kipo tayari kwa kukabidhiwa. Thamani yake inakadiriwa kuwa milioni 90. Tutashukuru leo kikabidhiwa. Aidha, kituo hiki kimejengwa kwa michango ya wadau mbalimbali ambao wanatambulika. Changamoto. Tunashukuru kituo kimekamilika.
Tunaomba idadi ya askari iongezeke, ambapo tutakuwa tunashirikiana nao doria mbalimbali. Jamhuri ya Muungano Tanzania.
Kazi iendelee.
Asante sana.
Yetu Kaka Saadi, afande RPC, RCO wetu, maafande wote mlioko hapa, tambua uwepo wa viongozi mbalimbali waliokaribishwa au waliofika mahali hapa, mwenyekiti wa serikali ya mtaa, lakini kaimu wa mheshimiwa diwani au mwakilishi wa mheshimiwa diwani wa kata ya Wazo, wageni waalikwa wote tuliofika, wananchi wote wa Salasala, lakini nikitambua pia kuna wananchi wachache kutoka kata yetu ya Goba, mtaa wa Kinzudi mahali hapa, na wadau mbalimbali wa masuala ya kiulinzi na usalama mlioko hapa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Awali ya yote, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa niaba nimepewa niongee kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge wa jimbo letu la Kawe, lakini hapo hapo nitazungumza kama diwani wa kata ya Goba. Basi nilete salamu za pongezi nyingi sana kwa OCD wetu kwa kazi nzuri ambayo ameendelea kuifanya kwenye wilaya yetu ya kipolisi. Ni mama mpambanaji na hakika wamama tunaendelea kujivunia kazi nzuri.
Ya Kinondoni Saad Mtambule, kwa upande wa Madale na Wazo na Mivumoni na Nyakasangwe tutakuwa tumebaki na mitaa mitano ambayo tutakuwa tunapata huduma katika kituo cha polisi Madale na kituo kidogo cha Wazo. Lakini kwa sababu kata hii ya Wazo ina wananchi 153,000, hatuzuiliwi kuja kupata huduma katika kituo kilichoko ndani ya kata ya Wazo. Namshukuru Mheshimiwa Diwani mwenza dada yangu kutoka Goba, atatoa salamu zake kwa sababu sisi Goba na kata ya Wazo ni kata ambazo tunashamiliana na huwa tunapofanya shughuli zetu pamoja na jeshi la polisi huwa tunakwenda hata sie Goba kuungana na jeshi la polisi. Naomba niseme Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kazi hii ya ulinzi na usalama tukiwemo sisi wenye viti tukishirikiana na jeshi la polisi ni kazi ambayo ni ngumu sana. Nikuombe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunapoelekea kwenye uchaguzi 2024 serikali za mitaa, gari ninazoziona upande wa Mabwepande hata Mbweni, hata nikiwa nakimbia kwa mguu ile ya Mbweni ndio iko nyanga nyanga, tabani bini tabani. Nikuombe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya utusaidie gari kulingana na mazingira ya operation upande wa usiku wa doria. Gari hizi zimekuwa kwa kweli zimechakaa sana, zinatupa changamoto. Inabidi sisi kama wenye viti wa serikali, huna gari inakuwa ni shughuli wakati wa utokaji usiku, ukilinganisha na posho ambayo tunayoipata sisi wenye viti wa serikali kwa usiku, unahitajika kwenda kutatua changamoto, ushirikiane na jeshi la polisi. Kuna mahala jeshi la polisi bila mwenyekiti wa serikali ya mtaa hawaingii na hawafiki. Kunakuwa ni changamoto ambayo tunatakiwa tushirikiane nao, tukiwezekana kuwawezesha, hata kama kuna gari basi ikiwezekana, ikiwapendeza sana, hata mwenyekiti wa serikali kama ni gari nzima imfuate mpaka nyumbani kwake ili waweze kuondoka pamoja kuweza kufanya hiyo operation. Kwa salamu hizo fupi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa niaba ya Mheshimiwa Diwani, nipende kusema kwa kweli sisi tuna ushirikiano mkubwa sana na jeshi la polisi. Nikuombe sana kwa kipindi hichi utufikishie salamu mbele ya safari. Ukitubadilishia sasa hivi OCD na wakati huu tunaenda kwenye uchaguzi, itakuwa ni kazi sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Na nikuombe kwa huyu RPC Mtinkwi Mtatiro, tufikishie salamu kwa IGP. Ikimpendeza hapa hata 28 huko basi, kama ataamua kumhamisha muhamishe. Lakini tunakuomba Aendelee kuwepo hii mida hii ambayo tupo, kwa sababu bado mimi mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Wazo bado nahitaji kutia nia tena Mheshimiwa Mkuu.
Wakaguzi, askari na maofisa wengine wote mliopo, TPFnet Jogging Club mliopo, itifaki imezingatiwa na waandishi wa habari mkiwemo. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha salama siku hii ya leo. Ni siku ambayo tulikuwa tunaisubiri kwa hamu kubwa, maana wananchi walikuwa na kiu cha muda mrefu cha kuweza kupata kituo hiki kama ilivyoelezwa na kamati ya ujenzi ambayo iliwasilishwa na mwenyekiti ndugu Robert Masawe, ni kwamba kituo hiki kimejengwa kwa nguvu za wananchi. Kwa hiyo wananchi kutokana na nguvu zao hizi walikuwa wakikitamani muda mrefu kifunguliwe. Hii ni kutokana na changamoto ambao walikuwa wakiipata kwa kuwa kituo kilichokuwa mwanzoni kilikuwa ni kidogo. Upelelezi wote ulikuwa ukifanyika eneo la Madale, kituo cha Madale. Kwa hiyo walikuwa na hamu kubwa sana ya kupata kituo kilicho karibu yao kutokana na umbali uliopo. Kwa hiyo leo hii Mheshimiwa mgeni rasmi umeweza kutukamilishia hili ambalo tulikuwa tukilisubiri kwa muda mrefu. Tunakushukuru sana kwa muda wako kuja kututembelea na kufungua kituo hiki. Mheshimiwa mgeni rasmi, hili lisingewezekana endapo ombi lililowasilishwa na wenzetu wa awali, viongozi wa serikali za mtaa na wananchi kwa ujumla, ombi ambalo lilipelekwa kwa mkurugenzi shirika la utangazaji Tanzania, endapo angeshindwa kutupatia eneo hili, ina maana hii ndoto yetu ya leo isingekamilika. Natoa shukrani za dhati kwa mkurugenzi wa shirika la utangazaji Tanzania kwa kutupatia sehemu hii ambayo tunaendelea nayo. Mungu awabariki sana kwa kushirikiana na wananchi na mpaka sasa kuwa hapa tulipo. Tunaamini kwa ushirikiano huu ambao wananchi wametuonesha, wananchi wa Salasala, ushirikiano huu huu utaendelea kutumika katika kuondoa kabisa, kama sio kupunguza, uhalifu ambao unaendelea katika eneo la Salasala. Tukishirikiana katika nyanja zote kama dhana inavyosema, dhana ya ushirikishaji wa jamii, naamini tutashirikiana vizuri na uhalifu utatokomea katika eneo hili, uhalifu utakuwa historia. Natoa wito kwa wajumbe wote na wenye viti wa serikali za mtaa kata hii ya Wazo na kata zinginezo zilizopo ndani ya wilaya Mabwepande, kwa mitaa yote ambayo haina vikundi vya ulinzi shirikishi, tuhimizane kupitia mitaa yetu, tuhakikishe vikundi vyote vinafufuliwa. Nasi pia kama ambavyo tulikuwa tukiwapa ushirikiano hapo mwanzoni, tutaendelea tena na tena kuhakikisha vikundi hivyo havifi, tutavisapoti katika njia moja hadi nyingine. Nisiwe msemaji sana, nimepewa nafasi ndogo tu ya kumkaribisha afande RPC ili aweze kumkaribisha mgeni wetu rasmi aweze kuzungumza machache au mengi ambayo ametuandalia katika hadhara hii.
Salasala yetu
usiku kama mchana.
Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya Saad Mtambule, kamanda wetu wa polisi mkoa wa Kinondoni, Senior Assistant Commissioner wa polisi Afande Mtatiro Kitinkwi, mkuu wetu wa upelelezi wa mkoa wa Kinondoni ACP Amir Mahamba, Operation Officer wa mkoa wetu wa Kinondoni ACP Noni, RTO wetu wa mkoa wa polisi Kinondoni SSP Solomon, ma-OCD wote wa mkoa wetu wa Kinondoni, wakaguzi wa kata wa polisi wa mkoa wa Kinondoni, TFNet wa mkoa wetu wa Kinondoni, wenye viti wote tuliokusanyika, diwani wetu wa Goba, mdau wetu mkubwa sana wa masuala ya ulinzi, aliyetusaidia redio ko ya mawasiliano 5 zenye thamani ya shilingi milioni 10, dada milioni 14, dada yetu Esther Ndoa. Hongera sana, ni mdau wetu mkubwa sana wa afande kamanda polisi mkoa wetu wa Kinondoni. Polisi jamii wote tuliohudhuria hapa, bila kumsahau mwalimu wao Station Sergeant Ibrahim,
Safi sana.
wageni waalikwa pamoja na wale wadau wetu waliotusaidia katika ujenzi wetu wa kituo chetu cha polisi pamoja na wananchi kwa ujumla. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nachukua nafasi hii kwanza kuwashukuru sana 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 wananchi wote tuliohudhuria katika hafla hii. Kiangalia jua ni kali mno, lakini mmefika. Kufika kwenu tunashukuru sana. Tunamshukuru sana OCD wetu wa Mabwepande. Huyu mama ni mpiganaji huyu. Huyu hashindwi kitu huyu. Anatusaidia sana na yuko sana karibu sana na wananchi. Ni jambo la msingi sana. Mimi lengo langu kubwa ni kumkabidhi kamanda wetu wa polisi Kinondoni, lakini kabla ya kumkabidhi naomba niseme machache kidogo. Ndugu zangu wa mtaa wa Salasala, viongozi wa Salasala, tuimarishe vikundi vya ulinzi shirikishi. Mtaji wetu mkubwa wa kuzuia uhalifu ni wingi wa vikundi vya ulinzi shirikishi. Vikundi vya ulinzi shirikishi vikiwa vingi, tunaamini kabisa uhalifu hautotokea. Kamanda wetu wa polisi mkoa wa Kinondoni anawahimiza ma-OCD wote kusimamia vikundi vya ulinzi shirikishi ili kuwe salama katika maeneo yao moja kwa moja mkoa wetu kwa ujumla. Niwaombe sasa, kwenye vikundi vya ulinzi shirikishi kuna ile michango ile ambayo wanatakiwa wananchi wajitoe kwa ajili ya kuwachangia wale shirikishi angalau wapate sabuni. Hebu nawaombeni sasa viongozi wa mitaa tushirikiane wote kulisimamia hili ili ulinzi uwe imara. Baada ya kusema hayo, naomba sasa nimkaribishe kamanda wetu wa polisi mkoa wa Kinondoni, Senior Assistant Commissioner wa Polisi.
Unatisha we. Nyakua. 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 Nyakua kuwa tuone. Ngoja nyakua. Nyakua tuone. Nyakua.
Nenda mbele sasa, mimi niko.
Mheshimiwa mgeni rasmi, hao ni askari mahiri kabisa wa jeshi la polisi wenye vyeo mbalimbali ambao leo hii wanazindua jogging club pamoja na uzinduzi. Ayoko. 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 Oh.
Najua mheshimiwa mgeni rasmi, inawezekana afande RPC hajasema chochote, lakini nikwambie tu hawa ni askari wa polisi jamii. Tunaruhusiwa kushangilia, nataka nisikie shangwe nyingi jamani.
Uadilifu
Msingi wa mafanikio yetu,
msingi wa mafanikio yetu.
nidhamu, haki, weledi na uadilifu.
Asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wetu wa wilaya ya Kinondoni, Mheshimiwa Saadi Ahmad Mtambule, maafisa wa polisi, makamishna mlioko meza kuu, waheshimiwa madiwani, viongozi wa dini tulioalika maeneo haya, askari wa jeshi la polisi, maafisa wakaguzi na maofisa wakaguzi na askari wa vyombo mbalimbali, wananchi mlio, ni mkoa ambao ni miongoni mwa mikoa mitatu inayounda kanda maalum ya Dar es Salaam inayoongozwa na kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi Jumanne Muliro. Inafuata mikoa mingine ya Temeke na Ilala. Sasa hapa ni Kinondoni. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wetu wa wilaya, viongozi mlioko meza kuu, wadau wetu wa jeshi la polisi ambao tumewaalika hapa. Nimesimama hapa niungane na wenzangu kushiriki furaha hii ya kupata kituo kipya eneo letu hili la Salasala. Kwanza kabisa, Mheshimiwa mgeni rasmi, nikupongeze, nikushukuru kwa kuja kuungana nasi, lakini ni uarifu umma huu kwamba wewe uko bega kwa bega sana na jeshi la polisi, ikiwa ni chombo katika vyombo vyako vya ulinzi na usalama ambavyo tunakusaidia kazi ya kuzuia na kupambana na uhalifu. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, miezi kama mitatu iliyopita aliniahidi vitendea kazi, akaniambia atafanya kila linalowezekana kunitafutia pikipiki angalau zisipungue 10 kwa ajili ya kuzitumia katika kuzuia na kupambana na uhalifu katika maeneo mbalimbali ya mkoa wetu wa kipolisi Kinondoni. Ahadi hiyo ameikamilisha. Mpaka hivi ninavyoongea, jumla ya pikipiki ambazo tumepokea kama mkoa wa kipolisi Kinondoni ni 13. Namshukuru sana na nilimwahidi kila wakati alipokuwa akinikabidhi vitendea kazi hivyo, nilimwambia mimi pamoja na wenzangu mapolisi, maafisa wa polisi walioko Kinondoni, kwanza tutazitunza, lakini tunaahidi kupambana na uhalifu kwa nguvu zetu zote kama ilivyo kazi yetu kama jeshi la polisi ya kuzuia na kupambana na uhalifu, lakini kulinda maisha ya raia na mali zao. Naomba niwafikishie salamu za mkuu wa jeshi la polisi Afande Camillus Mongoso Wambura na Afande ZPC Afande Muliro, wakati na waaga na kuwapa taarifa kwamba nitakuwa na tukio hili muhimu mahali hapa, wamenituma nifikishe salamu na kwamba wanawapongeza sana wananchi wa Salasala kwa moyo wa kujitolea kuchangia kwa kila hali na mali kupata kituo hiki, na wameahidi kuwa bega kwa bega nanyi wakati wote. Kwa hiyo pokeeni salamu hizo za viongozi wangu kwa kuwapashia kwa kupiga makofi 321. Hebu mmoja aongoze, wapige makofi 321 kwa ajili ya viongozi wangu.
Twende.
MC
Maiki hii hapa ndugu yangu, maiki hii hapa.
anza na mkuu wa polisi wilaya ya kipolisi Mabwepande, naye sio mwingine ni huyu mwanamama aliyetambulishwa hapa, Anaitwa Colle Mshauri, kwa jinsi ambavyo aliniwakilisha sana kukutana na wananchi, kukutana na kamati iliyosimamia ujenzi, lakini na kuwashukuru na kupokea vifaa mbalimbali vya ujenzi vilivyotolewa na wadau ambao wamekuwa bega kwa bega na sisi Jeshi la Polisi, na hatimaye kituo hiki kimekamilika leo. Lakini bila kuwasahau waasisi ambao walikuja na wazo la kujenga kituo hiki mahali hapa, nao sio wengine ni wale wa Radio Tanzania, lakini pia maafisa wa polisi, viongozi waliojitolea kwa hali na mali kufika eneo hili mara kwa mara, kufika kukagua, kuongea na kamati na kuona shughuli zinazoendelea za ujenzi, na hatimaye leo wenyewe wamekuwa mashahidi, mmeona kituo kimekamilika na kitaanza kazi. Awali kabla ya kituo hiki kulikuwa na kontena ambalo umeliona mahali hapo, ambalo pia nimesikia ombi la Mheshimiwa Diwani kwamba ikipendeza muda mfupi baada ya shughuli hii, basi yeye alikuwa ameshajiandaa kwamba akikubaliwa basi linaondoka kwenda Goba kwa ajili ya kutoa huduma nyingine ya kiulinzi kama ambavyo itapendekezwa muda mfupi ujao, baada ya kuwa nimeteta na wenzangu tukaona namna bora inayofaa. Tumeshuhudia klabu ya wanamama walioko Jeshi la Polisi, klabu yao ambayo wamejiandaa itakuwepo kwa polisi Kinondoni, na ilikuwa Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ambavyo umeona tu katika uzinduzi, lakini nafikiri haya ni maandalizi, kuna kitu kinafanyika ambacho najua watakualika na mimi mwenyewe nitakuwepo, utaona vizuri na utasikia mengi kwa jinsi ambavyo wamejipanga. Mheshimiwa mgeni rasmi, hadhara hii ni yako. Utasema mimi nimepewa nafasi niseme machache na kisha nikukaribishe. Langu la mwisho ni kuhusu umuhimu wa vikundi hivi vya ulinzi vinavyotusaidia kuzuia na kupambana na uhalifu. Sisi kama Jeshi la Polisi ambao tumekuwa mitaani tunakesha usiku na mchana kuhakikisha kwamba uhalifu unapotea, tunajua ni namna gani tunashirikiana na vikundi hivi na tunajua ni wapi panafanya vizuri, na ndio maana leo tumemwalika Mzee Ishengoma ili aje atoe ushuhuda ni kwa jinsi gani wao wamefanikiwa wilaya ya Ubungo katika ule mtaa wa Kibangu, na baada ya mafanikio hayo hali ya ulinzi na usalama ikoje. Mmemsikia Mzee Ishengoma, nyewe wote ni mashahidi, nafikiri tunalo la kujifunza, na wamelazimisha kwamba isomeke sio Kibangu yetu usiku kama mchana, bali itakuwa Salasala yetu, Salasala yetu usiku kama mchana. Wengine wanasema mchana kama usiku. Alichosema Mzee Ishengoma ni kweli, mtaa ule uko vizuri, wamejipanga sawa sawa, na hali ya utulivu na hali ya ulinzi na usalama kwa ujumla wake iko sawa sawa sana. Lakini kwa sababu baadhi ya wananchi walioko hapa wamesikia, wakienda sasa kwenye maeneo yao, na bahati nzuri viongozi wapo, basi wanaenda kusimamia vizuri sana eneo la ulinzi, hasa kwa kushirikiana na hivi vikundi katika kuzuia na kupambana na uhalifu. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana wananchi wa Salasala kwa moyo wenu wa kuja kuungana nasi Jeshi la Polisi kuwepo mahali hapa kushuhudia tukifungua kituo kipya eneo hili. Mmekuwepo hapa tangu asubuhi, tumeshirikiana vizuri. Sasa niwatakie kila la heri. Baada ya hotuba ya Mheshimiwa mgeni rasmi, tuendelee kuwa pamoja, tusiishie hapa na tusiweteke ile kusema kwa kuwa kituo kimezinduliwa basi vikundi bye bye. Hapana, kama alivyosema yule mhamasishaji wetu Emmanuel Malira, vikundi viendelee, kituo kiwepo. Lakini mwisho kabisa, nikiwa kamanda wa polisi mkoa wa polisi Kinondoni, Wananchi wamejitolea kujenga kituo hiki. Sasa haya ni maelekezo na wito kwa wenzangu. Wananchi wanatarajia kuona kituo hiki kinatoa huduma bora. Wananchi wanatarajia kuona huduma walioitarajia itolewe na kituo hiki ndio wanayokwenda kuiona. Habari ya mtu kuletwa kwa kubambikwa kesi, sijui rushwa, maonevu ya kila aina, tunasema hapana, na ndiyo maelekezo na falsafa ya mkuu wa jeshi la polisi kwamba tutende kwa weledi, tutende kwa haki, tutende kwa nidhamu. Sasa kama viongozi tutayasimamia hayo ili wananchi wa Salasala na wana Kinondoni kwa ujumla wake waone kile walichotarajia kwenye kituo hiki, lakini na vituo vingine vya polisi. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Basi nichukue nafasi hii kumkaribisha Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya.
Na msaidizi wa Jeshi la Polisi ambao ni RCO mkoa wetu wa kipolisi wa Kinondoni, mkuu wetu wa polisi jamii kaka yangu Wendo ACP, na kamanda Nori mkuu wetu wa operation, kamishna msaidizi pia, makamanda wengine ambao mko hapa, OCD wetu mahiri kabisa wa wilaya hii ya kipolisi ya Mabwepande, dadangu, wananchi wenzake wa mtaa huu wa Salasala na kipindi hicho ikiwa kata ya Kunduchi, ya kuwa na hamu na jitihada na ujasiri ya kusema tunataka tuwe na kituo cha polisi hapa cha kisasa kabisa. Ndipo walipoanza kuomba eneo hili kutoka kwa wenzetu wa RTD, na tunashukuru sana wenzetu wa RTD kwa kutoa eneo hili. Na katika kipindi sasa kinachoenda miaka 19, leo hii ile ndoto imeenda imetimia. Kwa hiyo ni furaha, ni kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo tunapoenda kukizindua kituo hiki ambacho ni jitihada za wananchi wa maeneo haya. Naomba tujipigie makofi mengi sana. Kwa hiyo nianza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia niwashukuru sana wananchi mkiongozwa na viongozi wenu kwa jinsi ambavyo mmejitoa kwa hali na mali. Tumeambiwa gharama hii ya ujenzi hapa inafikia milioni 90, lakini kuna muda mlioutoa na nguvu kazi ambao pengine vingeweza kufika milioni 100 na kitu. Ni jitihada, ni ujasiri, ni kuona tunahitaji utulivu na amani katika mtaa wetu huu wa Salasala. Mimi ninawashukuru na kuwapongeza sana wananchi wote kwa kazi hii nzuri. Tujipigie makofi mengi sana. Wewe ndugu yetu Mpondela ambao sasa hivi ni mwenyekiti yetu, wewe pamoja na wenzako na mwenyekiti wetu Masawe wa sasa hivi, baada ya kukwama katika kipindi chote hicho, tumeambiwa hapa kwenye risala 2020 ndio jitihada sasa kubwa zikaendelea kuja kumaliza huku. Tunawashukuru sana na kuwapongeza sana. Kwa kweli nyinyi ni viongozi wazuri, na laiti kama tutakuwa na viongozi wote wa kwenye mitaa wakaonyesha na wakasimama na mifano kama hii, tungekuwa na vituo vya polisi vingi na huduma nyingi za kijamii zingeweza kuboreshwa na migogoro ya ardhi ingeweza kuisha kwenye mitaa yetu humu na uhalifu ungeweza kuwa umeisha. Kwa hiyo tuna imani kupitia kwenu mnaleta chachu, mnaleta hamasa, mnaleta wivu wa kimaendeleo, na hayo tutaenda kuyaona kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo ninawashukuru na ninawapongeza sana kwa jinsi ambavyo mmesimama kama viongozi, mmesimama kama wananchi. Mwananchi Tanzania, ndugu yetu anaitwa Bakari Machumu, Bakari Machumu. Sasa kwenye vitu ambavyo alivyokuwa anaulizwa Mheshimiwa Rais, moja ni ile ujasiri alioonyesha na ile nguvu na imani ya kuambia Watanzania kwamba ile tarehe 22 pale Dodoma wakati anaagwa marehemu Magufuli, rais wetu wa awamu ya 5, alisema aliyesimama hapa ni rais mwenye jinsia ya kike, na Kwa kweli amewahakikishia Watanzania kwamba nchi hii itasonga mbele, na kwa kweli tunaona inasonga mbele. Ninachotaka kukisema hapa nini? Kupitia Mheshimiwa Rais tumeona akina mama wa Tanzania, tumeona wanawake wa Tanzania, viongozi na wananchi wa kawaida wameendelea kufanya vizuri sana, na kwa kweli wakipewa nafasi wanaisimamia vizuri, matokeo makubwa yanaonekana kwenye maeneo haya wanayosimamia, na mfano mzuri ni kwa OCD wetu hapa Colle pamoja na timu yake nyingine. Na jana pia tulikuwa na dada yetu Ana, Dr. Anna Makakala, DGI, Director General wa Immigration, naye pia aliulizwa swali, changamoto ulizopitia na unawaambiaje wanawake wa Tanzania? Akasema dunia ya leo hii kwenye majeshi haya sio misuli misuli, misuli ndio cha muhimu, lakini ni hapa kwa kichwa, ni skills, maarifa na maarifa yale laini, soft skills, kuhamasisha na kuleta wengine pamoja, kutatua changamoto za wananchi. Na hizi tunaziona kwa Colle na timu yake, tunaziona kwa Cecilia pamoja na timu yake. Niombe tuwapigie makofi mengi sana wanavyoonyesha uthubutu na jitihada hizi. Kwa hiyo Kamanda Colle na timu yako yote, hongereni. Mimi nafahamu kuna kipindi tunamkosa kwenye vikao vyetu muhimu. Anasema mkuu, nakuja hapo muda sio mrefu, namalizia jambo langu huko Salasala huko na makamanda wangu. Na hata mimi nilipoambiwa leo nije niwe mgeni rasmi kwa ajili ya kufungua, nikasema sasa mimi nitakuwa mtu gani tena, mkuu wa wilaya ambayo swala la ulinzi na usalama ndio kipaumbele chetu namba moja, na hili ni kuimarisha masuala ya ulinzi na usalama kwenye maeneo haya. Kwa hiyo niwashukuru kwa kunialika siku ya leo, na mimi kwa kweli nilivyoambiwa na kamanda RPC nikasema sita sita nitakuja hapa mara moja kuja kushiriki, na kwa kweli niwapongeze sana kwa kituo hicho kizuri. Kuna vituo kama 20 na hivi kwenye wilaya yetu ya Kinondoni, na imani ukikiangalia kwa ubora, ukivitaja vitatu vile vizuri kabisa ni pamoja na hiki. Niwashukuru na niwapongeze kwa usimamizi mzuri sana. Kwa hiyo niwashukuru wote waliojitoa kwa mali, kwa nguvu, kwa mawazo, kwa usimamizi, kwa kazi hii nzuri ambayo imefanywa hapa kwenye ujenzi wa kituo hiki. Hongereni sana kwa kweli, ni kituo kizuri. Kazi yetu iliyokuwa mbele kwa sasa ni kuhakikisha kinatumika vizuri kama ambavyo RPC amezungumza. Tulete nidhamu ya jeshi iendelee kuwepo kwenye eneo hili, tusimamie bila kuchelewa, tupambane na uhalifu, tuendelee kutoa elimu ili manufaa ya kuwepo kwa kituo hichi kizuri yaweze kupatikana. Na hili kwa kweli, kwa timu yako mzuri RPC, kuanzia we mwenyewe binafsi, siku zote najivunia sana kazi mzuri mnayofanya. Ukiona tunalala usingizi wilaya yetu ya Kinondoni, ujue makamanda hawa hawalali, muda wote wanafuatilia vichochoro, wanafuatilia matukio, wanafuatilia uhalifu kuhakikisha sisi raia pamoja na mali zetu tunakuwa salama. RPC tunawashukuru na kuwapongeza sana, na tuombe salamu hizi pamoja na jitihada hizi ambazo mmezifanya za ujenzi wa kituo hiki kwa kushirikiana na wananchi hawa, mtufikishie kwa mkuu wa jeshi IGP Wambura, tufikishie kwa shukurani na pongezi kwa kazi mzuri ambazo nyinyi mnazifanya. Mimi hata tukikutana hivi nitamwambia bila kificho kwamba kwa kweli mnamwakilisha na mnafanya kazi mzuri sana. Tuwapigie makofi mengi sana wenzetu wa jeshi la polisi. Kuna kipindi tulikuwa tunasikiliza haipiti siku mbili risasi zimewaka huku, mara wamebomoa huku, lakini kutokana na kazi mzuri ambayo mmeendelea kuifanya RPC na timu yako yote, jana tulikuwa tunapokea pikipiki pale, tukaambia mbali RPC ni sehemu ya kutembea tu kutoka hapa. Mwenyekiti wangu yuko hapa wa mtaa, ndugu yetu Kibwana yuko hapa. Huwa anatembea hata nyakati za usiku, saa 2, saa 3 nimetoka zangu kazini huko kwenye heka heka, natembea kwenye vilima hivi bila kuwa na hofu yoyote ile, nikiwa na simu na saa, na kwa kweli sipati shida yoyote ile. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa jinsi ambavyo mnashirikiana na sisi, mkashirikiana na wananchi na mnatuongoza vizuri katika kuimarisha ulinzi wa maeneo yetu haya. Kwa hiyo mtufikishie salamu hizi kwa Inspekta Jenerali kwamba sisi wilaya ya Kinondoni, viongozi pamoja na wananchi, tunalishukuru sana Jeshi la Polisi kwa kazi nzuri ambazo mnazifanya katika wilaya yetu hii ya Kinondoni. Mnaliwakilisha na mnalitendea kazi vizuri jeshi letu la polisi. Nidhamu kubwa tunaiona na juhudi kubwa tunaziona. Kwa hiyo nichukue nafasi hii pia kuwashukuru sana wenzetu wa RTD kwa moyo wao wa upendo, kwa kuona kuimarisha masuala ya ulinzi kwenye maeneo yetu haya kwa kutupatia eneo hili lenye ukubwa wa ekari moja. Na hapa nimesikiliza kutoka kwenye risala taarifa ya mwenyekiti wetu kwamba hati halina. Nimemwambia hapa tupatie ile barua ya RTD kukubali, lakini pia na barua ya kwao kuomba eneo hili. Nitawaelekeza wenzetu wa idara ya ardhi kwamba ifikapo Ijumaa ya wiki ya kesho watuambie upimaji wa eneo hili unakamilika lini, ili wenzetu wa jeshi la polisi muwe na hati, kwa sababu tunafahamu shida kubwa iliyoko katika wilaya yetu ya Kinondoni ni uvamizi wa maeneo. Sasa limetolewa eneo hili lenye ukubwa wa ekari moja, tusije sasa kesho na kesho kutwa tukasikiliza kuna mtu tena anasema kuna babu yangu alikuwaga na nyumba yake ilikuwa hapa, kuna nani ilikuwaga hapa. Hiyo nyumba tutaibomoa, tutawaondoa kwenye eneo hili. Kwa hiyo tuwashukuru kwa jitihada za kuomba, na tuombe pia wenzetu wa uongozi wa mtaa muendelee kushirikiana na jeshi la polisi kulilinda eneo hili ili liwe safi. Na katika kuhakikisha tunapigilia msumari hapo kwenye umiliki ili asitokee mtu yote akaingia, tutahakikisha eneo hili linapimwa na hati inapatikana kwa haraka zaidi, na hili tutalifanya siku chache zijazo, tutalichukulia kwa uzito ili tuweze kukamilisha. Lakini sambamba na hili, kama ambavyo tumeona hapa, tunashukuru kwa maandalizi haya mazuri na matenti haya, lakini eneo hili ni kama jangwa hivi. Nishukuru kuna jitihada za upandaji wa miti zinaendelea hapa, tunaiona hapa. Mimi niombe RPC hasa OCD tukamilishe upandaji wa miti na kuitunza kwenye eneo hili. Tuna ile tarehe 27 ya Mheshimiwa Rais, siku ya kuzaliwa. Wenzetu wa TBC huwa ndio kinara wetu wa kutuongoza upandaji wa miti kila tarehe 27 ya kila mwezi, na leo ni tarehe 9. Kwa hivyo tarehe 27 bado tuna kama siku 19 hivi, 18 hivi kufikia tarehe 27. Nitawaelekeza TFS, wakala wa miti wa serikali, waandae miti. Tutawasiliana na wenzetu wa TBC pamoja na viongozi wetu wa mtaa pamoja na jeshi, ikiwezekana tarehe 27 ya mwezi huu tuje tupande miti ya kutosha kwenye eneo hili ili tufunike kituo chetu hicho na miti na kiweze kupendeza zaidi. Lakini pia nishukuru kwa kuteua maafisa ambao wako hapa. Tunayo inspekta wetu Cecilia pamoja na timu yake ili kuimarisha ulinzi zaidi hapa. Nilikuwa nawaza kwamba tunahitaji hapa vyombo. Mimi nijipe deni RPC, tutatafuta pikipiki mbili kwa ajili ya kituo hiki ili tuimarishe ulinzi kwenye eneo hili, na hili tutalifanya pia kwa haraka sana. Tuna imani hatuwezi kushindwa kupata pikipiki mbili. Tutapata hizi tuzilete hapa ili watusaidie. Mitaa hii ni mikubwa, mtaa wa Salasala huu pia ni mkubwa, lakini huduma hizi zitatolewa na maeneo mengine ya Goba hapa, kwa sababu masuala ya ulinzi ni ya kwetu wote. Kwa hiyo itatusaidia kutembea hapa na hapa. Kwa hiyo ndugu zangu, wananchi wenzangu wa hapa Salasala, kama ambavyo RPC amezungumza na makamanda wengine wote juu ya masuala ya ulinzi na usalama katika nchi yoyote ile, na mimi nirudi kwenye wilaya, katika wilaya au katika mtaa, kitu cha kwanza muhimu kuliko vyote ni swala la usalama. Usalama wa maeneo yetu. Tusipokuwa na usalama, hakuna elimu, hakuna afya, hakuna uchumi, hakuna maendeleo, vyote vitarudi nyuma. Kwa hiyo jitihada hizi ambazo mmezionyesha ni kuimarisha utendaji, ni kuimarisha ulinzi kwenye mitaa yetu. Kwa hiyo tusirudi nyuma hata kidogo, na asitokee hata mmoja akarudi nyuma.
Mimi kwenye mtaa wetu pale wa Kilimani Juu tuliwahi kufanya mkutano. Mimi nilihudhuria kama mjumbe, sio kama mkuu wa wilaya. Mwenyekiti wetu yuko hapa, ndugu yangu hapo Kibwana. Nilisema hata mimi mkuu wa wilaya ninapokuja kwenye mtaa huu ni sharti nifuate makubaliano, maazimio ya kwetu ya kwenye mtaa. Kwa hiyo kwenye masuala ya ulinzi shirikishi, hata mimi nawajibika kutoa kwenye mtaa wetu ili tuwe salama zaidi. Kwenye masuala ya usafi pia nawajibika kuhakikisha kwamba na mimi nakuwa wa mfano kwenye kujiimarisha kwenye maeneo haya. Kwa mimi nisisitize sana na nitoe rai sana kwa viongozi wa mtaa na wananchi wote wa mtaa huu wa Salasala na mitaa hii jirani, asiwepo hata mmoja akarudi nyuma kwenye masuala ya ulinzi, kwa sababu hatujui adui atatokea lini, hatujui tutaathirika lini. Kwa kila mmoja alichukue swala hili kwa uzito. Tumemsikiliza hapa mzee wetu Desderi Shengoma, ametupa mfano mzuri, na leo mimi ni mara ya pili namsikiliza, ni mfano mzuri wa kuigwa, na imani baada ya hapo tutamtumia kama mtaa kujiimarisha kwenye masuala yetu ya ulinzi. Kwa hiyo kila mmoja kama ni kutoa ushuru, sijui ni michango ile ya ulinzi shirikishi, kila mmoja atoe kama ambavyo tumekubaliana. Yale yote tuliyokubaliana, asiwepo hata mtu mmoja akarudi nyuma. Akitokea mmoja akarudi nyuma, mzee Masawe, mwenyekiti, wewe niambie, na hapa ni karibu, mimi nitakuja hapa, nitaambatana na makamanda tumuulize vizuri, mwenzetu vipi, kwa nini wewe hutaki kuimarisha ulinzi shirikishi? Na uzuri hapa kuna seli nimeiona iko mzuri kweli, iko hapa ndani hapa. Tutamwambia tusaidie kutupa maelezo mzuri, kwa nini yeye ni kikwazo cha masuala ya ulinzi shirikishi. Kwa hiyo niwaombe sana asitokee hata mmoja akarudi nyuma kwenye masuala ya ulinzi shirikishi. Kikubwa ni ile michango tuhakikishe tunaisimamia vizuri, ni kwa ajili ya ulinzi shirikishi. Tusije tena tukasikia michango hii imemlipia huyo hiki, imemlipa yule hivi, itakuwa ni kitu kibaya sana. Tusimamie michango hii ili iweze kuleta tija na kuleta morali na ari kwa vijana wale wote ambao wanasimamia na kutekeleza masuala ya ulinzi shirikishi kwenye maeneo yetu. Na sisi tunachoomba kwa wananchi wetu kwenye masuala haya ya ulinzi, wewe tusaidie tu. Kwanza kemea. Kama mwizi ni kijana wako, usimfiche hata kidogo. Muonye pale kwenye level ya familia. Mwambie unachokifanya ni kitu kibaya, utakamatwa, utafungwa. Ukishindwa, ukiona anaendelea, wewe tupe sisi taarifa. Penyeza hiyo taarifa kwa mwenyekiti wa mtaa, kwa askari kata wetu, tunao mainspekta wapo kwenye kila kata hapo. Peleka kwa OCS wa kituo kwamba naona kijana wangu huyu ni mwizi au kijana wa fulani hivi ni mwizi kwenye mitaa yetu hii, ili sisi tuchukue hatua ya haraka ya kushughulika na yeye na kuokoa pengine uhalifu usiweze kutendeka. Kwa hiyo mtusaidie sana kutupa taarifa za wahalifu na taarifa za kihalifu, kwa sababu mkitusaidia hizo sisi tutakimbia haraka sana. Tunayo kamanda wetu hapa ACP Mahamba na timu yake, tunaye hapa ndugu yetu Kamanda Noni, watakimbizana hapa haraka kuhakikisha wanachukua hatua kwa ajili ya kumwokoa. Sisi tunachotamani, kama tunaweza tukapata dakika moja kumwokoa mtu, kuokoa uhalifu usifanyike, tunatamani dakika hiyo tuipate. Na katika hili makamanda hawa na sisi viongozi tumejitoa, iwe mchana iwe usiku, tutahakikisha tunakimbia haraka iwezekanavyo kushughulika na uhalifu, na hatutachoka na hatutalala kuhakikisha Kinondoni hii inaendelea kuwa salama. Na hayo ndio anayoyapenda rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Yeye tumwache anafanya yale makubwa yale ya ujenzi wa mabarabara, ya ujenzi wa vituo vya afya, mahospitali, madaraja. Na sasa hivi tunamshukuru masuala ya umeme Kinondoni yetu hii umetulia, wala hatuna. Jamani, umeme unakatika katika? Umeme unakatika? Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais.
Mkoi TV.